Taarifa imewashtua watu wengi sana kwamba Manyanya muda wowote anaweza akaacha kuigiza katika filamu ya Dunia. Sasa hii information imewashtua watu wengi sana, kwa wanajiuliza kwamba sasa Dunia itakuwaje, ilhali tunakumbuka kwamba recently tumetoka kumpoteza Mati ama ametoka kutoka Mati. Sasa inakuwaje tena Manyanya ambaye ni starring wa movie alafu anatoka, itakuwa movie kweli au vipi? Sasa mimi nataka nikupe ukweli wote kuhusiana na hiki ambacho kina trend sasa hivi, sababu ni nini, lakini pia hili swala linaenda kuwaje kuwaje. Point ya msingi, endelea kunifuatilia kwa makini zaidi. Na leo mimi nikwambie tu kwamba kama ni mmoja tu ambao unataka kupata info zote zinazoendelea kuhusiana na masuala ya Bongo Movie, lakini pia kuhusiana na masuala ya entertainment, basi cha msingi cha kufanya ni kitu kimoja tu. Tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe lililopo chini ya video hii hapa hivi, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kutuachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kutazama katika hii video. Lakini bila shaka unataka kufahamu ukweli kwamba hili swala likoje. Najua wengi walijisikia vibaya sana kuona kwamba Matilda ameweza kutoka katika filamu ya Dunia, ila hali bado watu wengi sana walikuwa wanamhitaji sana Matilda na walikuwa wanatamani kama vile aendelee kuwepo katika movie ya Dunia, lakini finally mambo yakaenda tofauti kabisa. So watu wakawa kidogo wamepoa poa kuona kwamba sio kesi, kwa sababu replacement yake imepatikana. Sasa hii ilivyokuja ya Manyanya, watu wengi ni kama vile wameshtuka kwamba why inakuwa hivi, ingawaje bado tunamuona anaendelea kuigiza, lakini kuna sekeseke inaendelea ama kuna sintofahamu ambayo inaendelea na watu wengi wameonekana kukatishwa tamaa kabisa, huku idadi kubwa ya wale ambao wanajua hiki ambacho kinaendelea wakidai kwamba kama ikiwa kweli Manyanya ataacha kuigiza kwenye movie ya Dunia, basi na wao wataacha kabisa, kwa sababu Dunia haitakuwa na impact yoyote. Ila naamini kabisa kwamba hata wewe ukiwa kama miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana movie ya Dunia, ikitokea Manyanya ameweza kuacha kuigiza kwenye movie ya Dunia, automatically lazima hata wewe utaacha kuiangalia, kwa sababu Manyanya ndo starring, mtu ambaye anainogesha movie. Unaona kabisa kwamba okay, pande nyingine zinakuwa zinanogesha, lakini haziwezi zikafikia kiwango cha ile scene ya Manyanya ambayo anakuwa anaigiza. Sasa nini ambacho kipo ambacho kinapelekea hizi story ku trend? Kuna kitu gani ambacho kimejificha? Unajua katika kila kazi bwana, kuna kuwa na changamoto yake. Na mimi watu wengi wanafahamu kwamba kazi nyingi huwa ziko na changamoto yake. So kilichotokea ni changamoto kama changamoto nyingine, kitu ambacho kinapelekea sometimes mtu anakasirika na mnaweza mkawa mmegombana au mmeshindwa kuelewana na vitu kama hivyo, kitu ambacho kinapelekea sasa mmoja anaamua okay, ngoja mimi nikae pembeni. Hiki ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea na ndio ikawa sababu ya watu wengi kuona kwamba pengine Manyanya muda wowote kutokana na hiki ambacho kimetokea tunaweza tukamiss kwenye Dunia. Sasa swali ni je, kweli tutamiss kwenye Dunia au bado ataendelea kuwepo? Sasa point kama nilivyokuambia, cha kwanza kabisa kabla sijakusanua, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe. Alafu tambua hili kwamba Manyanya kuachana na movie ya Dunia inaweza kuwa ni kitu kigumu, ingawaje kweli mgogoro upo, lakini nikwambie tu kwamba ama nikuhakikishie tu kwamba wewe mtazamaji wa Dunia, kwa chochote ambacho kitakuwa kinaendelea mimi nitakwambia, lakini kwa sasa hivi bado Manyanya tunaye sana tu. Ikitokea mambo yakashindwa kufikiana makubaliano pande zote mbili au mgogoro kuonekana kwa mkubwa zaidi, mimi nitakusanua hapa hapa, na chanzo ni kutokuelewana tu wakati wa location, lakini ukweli ni kwamba alikuwa amekasirika, lakini finally kazi ikaendelea, and this time kazi inaendelea poa kabisa na mtaendelea kumuona, lakini ikitokea sintofahamu yoyote mimi nitawaletea hapa info na mtaweza kufahamu. Ila kwa wewe ambaye ulikuwa bado hujasubscribe, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, ikiwa ni ishara ya kwamba tukitoa episode mpya ama video mpya wewe utakuwa wa kwanza kuipata, ama kukiwa kuna sintofahamu wewe utakuwa wa kwanza kuipata hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibes. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibes. Tukutane next video.